Dirisha la usajili lilipotangazwa kuanza, wachezaji wa kutishwa walianza kuzungumzwa ndani ya klabu ya Simba. Tuliambiwa kunawezekana akatua Faisal Salum Toto pale katikati na watu wakaanza kupanga hadi kikosi, lakini pia tukaambiwa mbele ya Feitoto pale patakuwa na Peter Shalulile atakuja kufanya kazi. Lakini from nowhere, kama kawaida ya Simba, wanaanzaga kwa kutishia kwenye makaratasi ya usajili wao, lakini baadaye wanarudi kwenye tabia yao ile ile, wanasema maji hayasahau hali yake ya ubaridi, ukiyachemsha yatachemka ni kwa muda tu,
yatarudi kwenye hali yake,
ukiacha yatapoa, hayawezi kusahau asili yake.
Ndio.
Ndivyo Simba inaonekana kuto kusahau asili yake. Wakati tumeanza dirisha usajili, kulikuwa na taarifa nyingi za wachezaji wengi na nini, watu wakasema Simba sasa inataka kutengeneza kikosi, lakini cha ajabu baada ya muda mfupi ni wale wale kina Mwalimu wanaombwa tena kwa mkopo na Wydad wamekataa.
Ndio.
Simba, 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 Simba Sports Club ikiendelea hivi naiona Yanga ikichukua ubingwa mara ya sita. Kunani Simba pale?
Simba kitu kinachokwamisha cha kwanza ni usajili. Tunaona kabla hawajamnunua mchezaji huwa wana promo inafanyika kwamba kuna mchezaji fulani anahitajika, lakini mwisho wa siku yule mchezaji aidha anaweza asichukuliwe au akaja kwa mkopo, au muda mwingine wanaenda kwa wapinzani wao, wale wachezaji wanawaniwa na wapinzani wengine. Kwao hichi kitu huwa ndo kinaifelisha Simba, na mpaka unapoona Simba imefika hapa ni usajili, na ndio maana tutazidi kumkumbuka Zakaria Haspop alivyokuwepo. Uliona namna gani Simba ilichukua wachezaji wengi na wachezaji wengine mpaka walikuwa wanaibwa airport, Wameagizwa na timu pinzani.
Lali Bwalya.
Lakini baada ya kufa yule mzee, Mwenyezi Mungu amrehemu, tumeona kwenye usajili kamati haiko vizuri, changamoto yake inapelekea kumfaidisha mpinzani.
Unapozungumza hapo unanikumbusha mbali sana kwa sababu ukiangalia kwenye makaratasi wanasema wakati anafika hapa Pacome Zouzoua alikuja kwa ajili ya Simba akaja kucheza Yanga. Wakati anafika hapa Aziz Ki alitangazwa kwamba anaweza acheza mara ya kwanza na Simba na Simba ikatangazwa ikasemekana kwamba anaenda kumsajili mchezaji, amekuja amecheza Yanga, lakini tukawa na habari ya Manzoki akaja kwenye uchaguzi akacheza uchaguzi akaondoka, lakini tukaja habari ikaimbwa hapa juzi hapa habari ya bwana mdogo kutoka Uganda huyu Okero Aliimbwa Simba amekuja kucheza Yanga na amewamaliza Simba kuwapa ubingwa Yanga.
Ndio. Okero.
Lakini sasa hivi tukasikia habari ya Shalulile katika dirisha hili na sasa hivi dalili zinaonyesha zote Yanga wanaenda kumchukua Shalulile na Simba wameenda kutafuta striker mwingine wa bei nafuu kama kawaida yao, kama kawaida yao. Ni kama Simba ni kama maji, kama nilivyoeleza, hayasahau asili yake, yatachemkwa kwa muda tu. Baada ya muda mfupi utamsikia Ahmed Ally anamtangaza Mwalimu kwa mkopo. Hii tabia inaonyesha kwamba Yanga wataendelea kudominate soka la Tanzania.
Yeah, siku zote mpinzani wako huwa, adui yako huwa anatumia madhaifu yako. Kama Simba wataendelea na huu mfumo, kuna uwezekano Yanga akazidi kudominate kwenye usajili, lakini pia Yanga anaweza kudominate kwenye vikombe vya ndani. Kwa kimataifa Simba no doubt ana experience, lakini kinachoangusha zaidi mashabiki ni kwenye usajili.
Je, tuzungumze na tukubaliane kwamba udhaifu mkubwa uliopo kwenye uongozi wa Simba unawezekana ukawa unaanzia kwenye uongozi wa wanachama, kwa maana Mangungu na wenzake. Hapo ndio kuna shida.
Udhaifu uliopo kwenye klabu ya Simba direct hauanzii kwa Mangungu. Mangungu kwa sababu yeye ni mwenyekiti na ana washauri wake, lakini pia ana ile kamati tendaji. Yeye anaweza kawa yuko correct kwa wale watu ambao anawadelegate majukumu, wale wasaidizi wake, kuna uwezekano wakawa anamwangusha, na ndio maana unaona team inaundwa na bodi, inaundwa pia na kamati tendaji, na ile kamati tendaji inakuwa na wajumbe. Kuna kamati inayohusika na usajili tu, kwa hiyo inawezekana ile kamati ya usajili inamwangusha kwa namna fulani.
Kitendo cha kuwa na kamati kamati kama vile kikao cha harusi wakati upande wa pili tunaona one man show, tunamwona engineer anatoka hapa anakwenda sehemu anaongea na mchezaji anamng'oa. Kwa mfano Aziz Ki ana simulizi moja, anasema yeye hakuwa na mpango wa kuja Yanga, lakini kitendo cha engineer kusafiri kuja nyumbani kwao na kuzungumza naye kilimfanya yeye na familia yake yote kukubali kuja Yanga. Vivyo hivyo tunaona kwa Okero, engineer alipanda gari akasafiri akaenda pale akamchukua. Ni wakati wa Simba wanatakiwa kuwa na kiongozi kijana mwenye nguvu, nishati na uwezo, mwenye maarifa ya kutosha na pesa mkononi Yes, akaisaidia Simba kutoka hapa ilipo.
Na motivation. Inawezekana apatikane kiongozi kwanza mwenye pesa, Pili, kiongozi mwenye motivation, yani kwamba wewe kiongozi hata kabla hajamsajili mchezaji amotivate yule mchezaji aipende klabu, alafu zeni ndo aingie contract. Kwa hiyo tukipata kiongozi wa namna kama hiyo ambaye anazunguka kama Engineer Hersi Said maeneo mbalimbali kwenda kutafuta wachezaji, nina imani klabu ya Simba itakuwa nzuri. Lakini tukiendelea na mfumo huu, kuna uwezekano klabu ya Simba ikawa ni koti la babu ambao jua likiwa kali linawekwa kwenye kimvuli, baridi ikiingia linachukuliwa linawekwa mwilini.
Ni tukubaliane. Kwa mfano ukitazama klabu ya Simba sasa hivi wanaenda kuna uchaguzi, wamekuwa ni klabu ambayo imepoteza ushawishi kwa wadau. Tumekuwa tukishuhudia kwa mfano klabu kama Yanga inacheza pale uwanjani, juu kuna mawaziri wanne watano wanaiunga mkono klabu. Sasa tunawalaumu waamuzi bure tu. Mwamuzi akinyanyua uso hivi anaona mawaziri watano wamekaa pale wanataka matokeo wa mawaziri watano, unadhani nini kitatokea? Lakini Simba ina mawaziri wengi wanajua tu kujitangaza vichochoroni. Wanaweza kusema vichochoroni, lakini hatuwaoni kwenye matukio ya Simba, hatuwaoni wakisaidia Simba, hatuwaoni wakichangia Simba. Ndivyo hivyo matajiri, kuna watu wana uwezo mkubwa, matajiri wa Katoro wale. Yanga sio wajinga kwenda kuzindua jezi Katoro, wanaelewa wanachokifanya, matajiri wa Katoro wale wavute karibu wale, wakuletee baadhi ya wachezaji wakusaidie kupata wachezaji.
Wanamvuta, wanamvuta
Lakini hiyo yote ni akili ya nani? Ya kiongozi, vitu ambavyo hatuvioni kwa Mangungo binafsi akiweza kuviongoza na kuisaidia timu zaidi. Wanachama ndo kama hivyo hawajasajiliwa kwa miaka kadhaa sasa hivi. Kwa wanachama wapya wamebaki kuwa ni wapiga kelele, sio wanachama, hawana haki kwa sababu hawana kadi. Tunashuhudia michezo kama hiyo ikiendelea. Kama Simba itaendelea hivi, naona Yanga akichukua ubingwa mara pili, kwa sababu ubingwa wa NBC unaonekana kutegemea zaidi ushawishi wa nje kuliko kinachofanyika uwanjani.
Ni kweli wanachoangalia ni external influence. Ukiwa na external influence ni rahisi hata kuihamasisha timu kufanya vizuri. Nitolee tu mfano kwa hii miaka 5 ambayo Yanga imechukua ubingwa, tegemea mtoto aliyezaliwa ndani ya hii miaka 5 atakuwa ni shabiki wa timu gani?
Atakuwa mshabiki wa Yanga,
kwa sababu anaona ni timu ambayo imepata mafanikio kipindi yeye anakuwa. Kwa hili Simba inabidi waamke. Kuna uwezekano wakapoteza mashabiki kwa baadaye wasipofanya vizuri. Wakifanya vizuri kwa consistency kama mwaka 2017 mpaka 2021, nina imani timu itakuwa nzuri.
Huu ni wakati mzuri wa kuongea na viongozi wa Simba. Kama unaweza ukashare hii kwa viongozi wa Simba waweze kuiona, itakuwa jambo jema. Waambiwe ukweli, wanazingua.